Yes. So welcome back. Welcome back for today. I have the greatest show. Welcome back to Jamdoz TV. Jamdoz TV is a platform whereby we promote talent and we give people opportunity of showcasing anything that they have on the ground. Today on Talent Talk with none other than mwenyewe, ukimwona hapa, the smiling lady, the beautiful lady, clumsy lady, msichana mwenye hata ukimwangalia hata wewe unaweza kutamani ukuwe kama yeye, kama wewe ni chali. Please, kama huja subscribe kwa YouTube channel yetu ya Jamdoz TV, please do so because that is the best thing that you can support us with. Leo niko na mgeni na mgeni is
Kwa majina naitwa Cynthia Odhiambo.
Kwa majina anaitwa Cynthia Odhiambo. Cynthia Odhiambo ndio leo tuko naye kwenye studio. Tunasema Jamdoz Talent Talk. Jamdoz Talent Talk is the best platform for you. Na ndio maana leo nimeamua tukue na Cynthia, at least tujadiliane kidogo, tuongee kidogo, yani tuzungumze kidogo, malumboto za utani pia kama tunaweza cheka tucheke na wewe kama mtu mwenye ana view hii channel yetu kwa mara ya kwanza unaweza like, na pia kama umesubscribe please just keep on dial that bell na share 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 kabisa. Cynthia, I'm very glad kwa siku hii ya leo kwa sababu siku njema huonekana asubuhi, si ni ukweli?
Asubuhi, ni ukweli.
Na nataka tuangalie kamera direct. Uangalie kamera direct. Ah, watu ndio nataka kuongea nao, sio mimi. Cynthia, umesema wewe ni Cynthia. Unatoka wapi?
Mimi ni Cynthia, natoka Jovena.
Yeah. Natoka Jovena.
Lakini kwetu ni Homa Bay huko Ushago.
Yeah. Cynthia anasema vizuri ya kwamba yeye anatoka Jovena lakini kwao ni Homa Bay nyumbani kabisa kabisa kabisa. Lakini hapa tuliko ni Migori.
Luoland, Migori.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo.
Mjaluo. Original.
Original, lakini ukinipa Kiswahili na chapa kuchapa kweli kweli.
Ya Jaluo. Yeah. Hata mtu anaweza sema wewe ni munini Mutaita.
Hapana.
So Cynthia, umesema unatoka Homa Bay. Hapo unaishi na nani Migori?
Hapa Migori naishi na madhe na familia yetu wote.
Unaishi na mama yako. Yeah. Okay, Cynthia anasema vizuri ya kwamba hapa Migori anaishi na familia yao. So Cynthia, leo tunapenda tuongee kidogo. Before niendelee sana, ningependa tu niulize we ulijua Jamdoz Talent Talk wapi?
Jamdoz Talent Talk niliona kwa YouTube.
Yeah. Uliona kwa YouTube. Na wapi tena?
Niliona kwa YouTube.
Ni kwa YouTube peke yake?
Kwa YouTube na venye huwa wanafanya comedy, nikienda kwa YouTube lazima ni subscribe hiyo comedy.
Una subscribe na pia una like. By the way, nimeshukuru sana.
Na like.
Bado wewe nasema tu uangalie hawa watu. Hawa watu wanataka kukuona vizuri. Oh, anasema ya kwamba yeye alijua Jamdoz TV ama Jamdoz Talent Talk tu wakati alienda kwa YouTube. Kuna mtu alikutumia link ama tu we mwenyewe ndio ulienda kwa YouTube ukaiona ama ilikuwaje?
Kuna mtu mwenye alinitumia link.
Yeah.
Nikaiona, nikasema lazima nitafute Jamdoz Talent Talk.
Yeah.
Hata mi siku moja niweze ni advice wasichana wenzangu.
Yeah. Ayo, umefanya kazi mzuri sana. Cynthia anasema ya kwamba ye pia venye aliona Jamdoz Talent Talk kwa YouTube, yeye pia alisema ni siku moja atafika kwa Jamdoz Talent Talk na yeye pia apate kupeana morali kwa wasichana wenzako.
Wasichana.
Basi Cynthia, kwa saa hii nikisema tu venye unaishi hapa Migori, maisha inakupeleka aje?
Wacha niwaambie maisha ni magumu.
Yeah.
Maisha ni magumu tena kabisa.
Yeah.
Hapa duniani kama hujakaa na kuhustle, hautawahi pata kenye unataka.
Yeah. So you mean Cynthia una hustle?
Mimi ni mhustler.
Hustler mwenyewe.
Mimi ni mhustler mwenyewe.
Team hustler.
Team hustler.
Na kuna hustlers pia wale nje bana. Ongea na hawa hustler sasa.
Nawaambia mahustlers wenzangu, usiwahi chagua kazi.
Waeleze.
Kazi ni kazi, bora inaleta pesa, bora unaweka chakula mezani.
Ni kazi.
Usiwahi chagua kazi hata siku moja.
So Cynthia, ningependa kuuliza pia Cynthia, unafanya kazi gani haswa na kwa sababu unajua wakati tulikutana na wewe kwa mara nyingine, wakati ulinipigia simu uliniambia Jamdoz nataka kuja kwa Talent Talk na sikuwa najua unafanya kazi gani. So nataka uambie hao watu kazi yenye unafanya na kwa nini unafanya hiyo kazi na inakusaidia aje na kwa nini ulichagua hiyo kazi.
Kwa sasa hivi mimi naenda jua kali. As in, nimependa mjengo.
Unapenda mjengo.
Nimependa mjengo.
Unapenda mjengo.
Mjengo, hiyo ndio kazi yenye nilichagua.
Hey, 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 hey.
Siwezi chagua kazi ingine, niende kwa mtu aniringia niambie hii hujatengeneza poa, hii hujatengeneza poa.
Ulichagua mjengo. Yeah.
Hapana.
Uliamua kuingia kwa mjengo direct.
Niliamua kuingia kwa mjengo direct.
You mean saa hii unafanya kazi ya mjengo?
Saa hii nafanya kazi ya mjengo. Hebu ona hii mwili.
Naona kama umesaona. Unakula vizuri. But then, kwa nini ulichagua kufanya kazi ya mjengo?
Si ndio? Ah, kazi ya mjengo natamani sana niwe fundi.
Ukuwe fundi.
Niwe fundi hata siku moja uje uni fundi, fundi ya kujenga ghorofa, wall fence, plaster, hizo nitachapa zote hadi tiles.
Fundi ya kujenga ghorofa ama fundi tu unachapa?
Nachapa zote.
Wow.
Kazi si, yani kazi ni kazi, eh?
Then you are lucky. Then you are lucky because unajua hiyo kazi. Unajua hata mimi kwanza nilikuwa naogopa kufanya kazi ya mjengo kwa sababu nilikuwa naona ni kazi ngumu, kusukuma mawilbaro, maupao, masijui nini. Ah, yeah.
Umejua saa hizi ukisukuma wheelbarrow, mimi nikisukuma wheelbarrow, hakuna mwanaume mwenye atanikujia hivi hivi.
Yeah. Yeah. Watakuogopa sana.
Wataniogopa sana.
Ay. Mbona ulichagua hiyo kazi ya mjengo ukasema ni sasa ndio kazi unataka kufanya kwa sababu kazi ni mingi?
Kuna siku nilienda kutafuta kazi kwa hoteli.
Yeah.
Wakaniambia, we msichana, tutakulipa 100. Imagine 100 shillings.
100 shillings kwa hoteli ya mtu binafsi.
Kwa hoteli ya mtu binafsi.
Ay, 100 shillings.
Nikasema 100 shillings.
Endelea na story sasa.
Nikasema sasa 100 shillings itanisaidia na nini? Niliona watu wengine wanafanya kazi ya mjengo.
Yeah.
Nikasema, oh, Mungu wangu. Mi wacha niende nijaribu hiyo mjengo.
Ulienda ukajaribu kazi ya mjengo.
Nilienda nikajaribu one day.
Ukaomoka.
Lakini siku ya kwanza ilikuwa tough.
Au kulala.
Day 1, day 2 sikulala.
Yeah.
Lakini day 3 baby kila Kaluma.
Ulikunywa Brufen ama Panadol? Painkiller. Kaluma.
Kaluma.
Ulitumia Kaluma. Watu wa Kaluma kama wanatuona basi sponsor huyo msichana bwana. Nasikia anatumia dawa ya Kaluma.
Nilitumia Kaluma. Lakini siku ya tatu.
So painful, yeah.
Siku ya tatu nikasema hapana. Siwezi kaa kwa nyumba, mtoto naye anataka, mimi pia nataka nivae nguo, wacha niende nirudie ile kazi.
Ukuwe mzuri. Very, very, very.
Nikaenda kwa koroga.
Ukachapa koroga vizuri.
Koroga, nikasukuma wheelbarrow.
Kokoto na mchango na simiti na kila kitu.
Na wheelbarrow.
That was like ulikuwa kwa interview sasa ya hiyo kazi.
Nilikuwa kwa interview.
Internship. Ukachapa ukaridhika na hiyo kazi ya mjengo.
Nikachapa. Tulisukumwa hadi saa kumi na ngapi?
Na mbili.
Saa 12.
Sasa ukaanza ukazoea hii kazi.
Nikaenda tu nikazoea hii kazi, nalipwa vizuri, narudi kwa nyumba, mtoto anafurahia.
Unaenda unalipwa vizuri, unarudi kwa nyumba. Yeah. Na ana appreciate.
Ana appreciate, anasema mama amekuja, wacha nimuombe yogurt.
Bila shaka mnasikia chenye Cynthia anasema. Cynthia anasema ya kwamba kazi ni kazi, usichague kazi. Yeye aliamua akaenda kwa kazi ya mjengo direct, ndiye sasa hii anafanya. Na sasa hii bado unafanya hiyo kazi ya mjengo ama tu ni ile ya kupata tu ile, ama uko na side hustle tu, ama ni hiyo tu?
Bado nafanya kazi ya mjengo. Hata kesho naenda kazi ya mjengo.
Kwa sababu ndio inakulisha.
Ndio inanilisha, ndio inanipea pesa ya matumizi za mtoto.
Very good. Na ni ukweli.
Mi sijachagua kazi.
Na ni ukweli, hajachagua kazi. Na sasa hii unataka ukue fundi.
Sijachagua kazi. Saizi nataka niwe fundi.
Na yeah.
And by the way, nawaambia vijana wenye wako hapa nje.
Yeah. Sasa ongea na vijana sasa.
Nawaambia vijana wadogo na wasichana wadogo.
Yeah.
Tafuta kazi yenye unaweza fanya. Si eti unaenda kwa hoteli ya mtu, unaambiwa utalipa 100.
Yeah.
Imagine 100 itakusaidia na nini? Kazi ya mjengo sio ngumu.
Yeah.
Kazi ya mjengo ni rahisi.
Pesa ngapi wanalipwa?
Mimi venye tulianza kwenda kwa mjengo, tulikuwa tunalipwa 400 per day.
Unalipwa kwa mjengo kwa siku? 400 per day. Alafu ikaenda ikaongezeka ama bado ime maintain tu hiyo?
400 per day. Ukienda kwa koroga unapewa 500.
Yeah. 500. Hiyo ni koroga.
Ukifanya hii kazi ya kawaida unapewa 400.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua hii pia bado ni pesa.
Yeah.
400. Kama mimi nalipa rent, nalisha mtoto. Saa zingine nataka matumizi, unajua tu dem. Si unajua tu dem?
Yeah, naelewa mahitaji ya wasichana ni mingi sana.
Mahitaji ya wasichana ni wengi.
Mahitaji ya wasichana ni mingi. Na kama hata sisi mavijana unajua mahitaji ni mingi sana, lakini unajua sisi tukipata pesa, sisi tunakuwaga chuzi, tunaingia kwa boda boda, watu wanaingia kwa kazi different.
Ni mingi.
Lakini chenye imefanya nimekuwa na moral na kazi yenye unafanya ni moja, kwa sababu umetuhimiza ya kwamba Inafaa wasichana wajitokeze na wasichague kazi, wachague hiyo kazi yenye unaweza fanya vizuri, yenye inaweza leta pesa ndio ufanye. Ukisikia Cynthia anasema ya kwamba yeye ameamua kuchagua kazi ya mjengo na venye amepusha, alianza kidogo na 400 na sasa hata at least anapata 500 akichapa koroga moja mbili tatu, na inamlisha na mtoto kwa nyumba na anaweza vaa vizuri, na hata umerent ama unaishi na madhitu kwa nyumba yake, umerent na analipa rent yake, hajaweka mahitaji yake kwa mtu, lakini bali kwa pesa yake yenye anafanya kwa hiyo kazi yenye anapata.
Nimerent.
Na ndio maana hata mi bado nawataka kuhimiza vijana, youths like me, Jamdoz mwenyewe, mi pia magogeta, mi pia najaribu kwa sababu biashara ndiyo inatuweka nikuwe kama hivi. Unaona, hata mimi ukija kwa Jamdoz Talent Talk, najua hiyo ni talanta. Mungu ndiye amekupea hiyo kipaji ya kwenda kwa mjengo na ufanye hiyo kazi. Mjengo ni kama kazi yoyote unaweza fanya, na ukisikia kama msichana ndiye anaweza fanya na we ni chali na unalenga kufanya kazi kama hiyo, haiwezi kukusaidia.
Eti mtu anakuambia, "Guy, huyu msichana ametoka mjengo, kwani amelack nini?" Hakuna kenye nimelack.
Hajalack kitu.
Sijalack kitu.
Yeah.
Hata mimi nataka niwe siku moja, yani siku moja uniite kwa nyumba yako niambie, "Cynthia, kuja unifanyie kazi."
Na kujengeka nyumba mzuri sana.
Yaani nikujenge ile permanent ile vizuri sana.
Sasa Cynthia, wacha nisikie chenye watu wanasema hapa. Naona watu wameanza kunitumia messages. Wananiambia Jamdoz mwenyewe the super host MC. Nasema ya kwamba mi naitwa Vincent Onyango kutoka Bondeni. Nasema ya kwamba Cynthia ananibamba kwa kazi nzuri anafanya. Keep on good work, Cynthia. Nasema Lilian Atieno anasema Cynthia nakupenda sana tena umenihimiza kutokea next week nitafanya kazi ya mjengo. Wewe. Kuna mtu hapa anaitwa Kevin Kingwara. Kevin Kingwara ananiambia Jamdoz mwenyewe mi naye unanibamba kwa kazi nzuri unafanya promoting talent to the next level. Kevo bana nimeshukuru sana. Kuna mwingine hapa tena anaitwa MC Kowaski. MC Kowaski ananiambia Jamdoz MC, mimi pia ni MC kama wewe, nilichagua kuwa MC bwana. Huyo msichana ndiye ananibamba sana, nipe namba yake. Wewe hiyo nayo umepata leo leo hii. Kuna mwingine tena naona kama kuna mwingine hapa anaitwa Lilian Atieno. Lilian Atieno kutoka Manyera. Ananiambia Jamdoz mwenyewe, hii ni kazi nzuri sana. Mwambie huo msichana anitafute. Mimi pia ni msichana kama umesikia. Ananiambia hivyo. Bila shaka hizo ndio arafa yenye nimesoma na ni a lot of encouragement, Cynthia. Is good kufanya kazi yenye ina kubamba. Usichague kazi, fanya kazi nzuri kama wewe, kama uko nyumbani umesikia chenye Cynthia amesema. Na kazi gani tena apart from kukua tu mjengo ndio kazi unafanya ama are you talented in anything?
Kazi nataka niwe kwanza, nataka niwe hiyo mjengo ni ya kwanza.
Yeah.
Nataka wanifunze welding.
Welding.
Welding na wiring ya stima.
Welding na wiring.
Nataka niwe fundi wa stima pia.
Kama uko pale nje na unaweza kuwa sponsor, please, please. Unaona hapa tuko na nani? Tuko na Cynthia, najua mko pale nje. Kama unaweza msupport bwana, unaweza kusupport kwa namba gani?
Wanaweza nisupport kwa 07, wanaweza kunisupport na 07 11 55 61 48.
Ongea na wao sasa live. 0711 55 61 48. Rudia.
07 11 55 61 48.
0711 55 61 48. Hiyo namba ukipiga unapata Cynthia na unaongea na yeye, na hata unaweza msaidia kama uko na kazi yoyote, unaweza mpea hiyo kazi ya kujenga, na yeye pia anataka kuwe fundi, na sio yeye peke yake. Kama unaweza kumpeleka shuleni, please unaweza mdirect na hata umwambie shule nzuri yenye pale wanaweza fanya nini welding na hizo machine na wiring, lakini bado saa hii anafanya kazi ya mjengo kwa sababu ndio kazi na kumaanisha unafanya kazi yoyote.
Welding na wiring ya stima. Mjengo.
Na pia kama unataka kutafuta, uko na YouTube channel ama una?
Sina YouTube, sijafungua bado.
Haujafungua YouTube channel, uko kwa Facebook
Niko kwa Facebook lakini natumia jina ya kazini yangu.
ndio unatumia kwa nini unatumia?
Kwa Facebook. Yaani sikutaka vile kuingia kwa Facebook. Umejua mambo mingi haifai.
Haifai.
Facebook, Twitter, sijui WhatsApp, mi sijui.
WhatsApp, Twitter, zile hujui? Ora, unataka kuwa analog. Please, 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 please. Kama mtu anakutaka kutafuta, akutafute direct kupitia kwa hiyo namba yenye amesema.
Anitafute direct.
Please, unaweza mtafuta na umpe support.
Yaani nilikuwa nataka niambie waheshimiwa wetu.
Mheshimiwa sasa, ongea na waheshimiwa wa Migori ama wa Kenya nzima.
Waheshimiwa wetu wa Migori, hata wa Kenya nzima, hata Uhuru mwenyewe, hata Ruto, mheshimiwa yote, kama umejua we ni mheshimiwa, tafadhali unisupport. Si kupenda kwangu.
Ila mimi hapa venye unaniona hapa sina uwezo. Kusema ukweli sina uwezo. Hata saa hizi venye unaniona wananidaisha renti, sijalipa renti.
Lakini anapata pesa kidogo.
Lakini napata kidogo kidogo ili nilipe rent nikule na mtoto.
Na kama Hiyo support yenu, amesema ya kwamba umsupport kwa hiyo namba yake, unaweza msupport na pia unaweza mpea kazi, na unajua kazi ndio ukipata sasa ni kila kitu.
Mnisupport tafadhali.
Mtu akikusponsor pia ni kila kitu, si ni ukweli? But.